SambaSports Podcast, where stories are told.
Hamjambo, karibuni katika kipindi chetu chengine cha SambaSports Podcast where stories are told. Mimi ni wenu Hafsa Mohamed. Leo hii tumewaletea kijana machachari maarufu hapa Kwale County na Pwani kwa ujumla. Wengi mnamjua kwa jina lake la utani, lakini atatueleza zaidi kwa nini jina hilo, na manake yeye bado ni kijana, sasa hatujui kwa nini akajitambulisha kwa jina hilo. Ningependa kumkaribisha rasmi mgeni wetu. Karibu.
Asante sana, asante sana. Mimi kwa majina yangu ya M-Pesa naitwa Juma Ali. Ila kwa majina ya kutafutia riziki naitwa BabuG.
Kwa nini BabuG?
Yeah.
Yes, bado kijana.
Yeah, mkweli mimi kijana, lakini hii BabuG kwanza ningependa ujue BabuG ni nani. BabuG mimi ni mzee fulani mtaani kwetu, alikuwa mchawi sana. Yeah, alikuwa mchawi sana. Sasa watu walikuwa wanamuogopa. Kila mtu BabuG, BabuG. Mimi nikaona kwa sababu watu wanamuogopa na mimi nataka kuogopewa, nikaamua nilichukua ile jina kutoka kwake, nikalichukua mimi na nikajiita BabuG. Kwa hiyo nimejiita BabuG, ni jina ambalo ni la mzee ambaye saizi ni almarhum. Kwa hiyo BabuG ni jina la mzee kweli, lakini vitu ninavyovionyesha ni uhakika vinaendana na jina hilo. Sio uchawi, bali ni kuhakikisha kuwa watu wananiogopa kwenye kazi zangu. Sijamkaanza kuniogopa hapa bure.
Swadakta, manake nilikuwa natangatanga kujaribu kutathmini kwa nini watu wakuogope, lakini umefafanua kuwa unataka watu wakuogope kulingana na kazi zako unazozifanya. Na kwa kifupi tueleze SambaSports Youth Agenda umeijulia vipi na umeweza kujiunga vipi pia kama BabuG sasa?
Naam, mimi moja kwa moja ningependa kukwambia kuwa nilikuwa kwenye mashirika tofauti tofauti ambayo labda nimefanya nayo kazi, lakini labda mimi kufikia SambaSports, kwanza nilipokuwa hata kwenye hizo kazi yenye nilikuwa nafanya, nilikuwa nikiwa mimi ni mtu wa kwenye mitandao muda mwingi. Mimi kwa siku huwezi nikosa kwenye mitandao kama mara 6 mara 7. Kwa hiyo nimekuwa nikiingia kwenye mitandao naona kazi ambazo zinafanywa na SambaSports Youth Agenda, kazi ambazo wanazitekeleza kwenye jamii yetu, vijana wanaoanasa tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi hilo kwanza naweza kusema ni jambo kubwa linalonivutia mimi, na nilikubali hata kuacha labda kazi ambazo zilikuwa zinanipa kipato kikubwa. Lakini nikasema kuwa hichi kipato kwangu sio muhimu. Muhimu ni jamii yangu, ushaona? Ni jamii yangu kujua inachokitaka, ni jamii yangu kufikishiwa ujumbe tofauti tofauti, na nikaona huo ujumbe niko nao, lakini kwenye ambako niko wanapewa kwa kuuziwa. Kwa nini nisifike SambaSports Youth Agenda huu ujumbe nilionao wakaupata bure bilashi? That's why nikaona nitafute njia ya mimi kujiunga na SambaSports Youth Agenda, na nilipatana na bwana anaitwa Cephas ambaye ni rafiki yangu mkubwa sana hapa SambaSports, ambaye yeye hakunileta tu, hakunibeba akaniambia basi njoo hapa ndio SambaSports. Hapana, bali kuna njia ambazo nilizipitia ambazo ni lazima alikuwa mtu yoyote hazipitie ndio afike SambaSports, na nilizipitia na paka nikaweza kuwa mmoja katika wana SambaSports Youth Agenda, na paka leo niko SambaSports Youth Agenda kwa sababu hiyo.
So dakta, kuna kitu umetaja kimenivutia ya kuwa wewe kama kijana unataka kuangazia zaidi jamii na umeweza kuacha shughuli zako zingine na kuweza kuangazia hizi shughuli zima ambazo zinafanywa na shirika zima la SambaSports.
Naam.
Ni nadra kuona vijana wanaegemea upande huo wa kazi za jamii, kwa sababu tunaelewa kuwa kazi za jamii muda mwingi hazina malipo, tunafanya kwa kujitolea. Kitu ambacho wewe kimekuvutia, kwa sababu tunajua wewe ni mwanasanaa na kama ulivyotueleza mbeleni pia, sanaa yako unaitumia vipi ukishirikiana na shirika zima la SambaSports?
Okay, sanaa yangu wacha niseme kuwa wajua kuna mtu atakwambia mimi ni msanii lakini nategemea huo msanii ni msanii wa nini. Mimi sanaa yangu naweza sema kuwa labda nina vipaji au nina talents ambazo tukianza kuzihesabu hapa labda tutafika jioni. That's why huwa mtu akiniambia wewe una talent gani, huwa nashindwa nianze kumwelezea nini, kwa sababu naandika, naghani mashairi, na shoot movies, natengeza script za role plays. So nafanya sanaa aina nyingi sana, lakini kitu ambacho swali ambalo umeliulizia Mimi hapa SambaSports Youth Agenda niliangalia katika vitengo vyao wanatumia njia ya sanaa sana ambazo naziona kwenye mitandao. Kuna njia nyingi za sanaa wanazozitumia kuhakikisha kuwa hawa vijana wanaoleta kwenye masuala yao tofauti tofauti wanazitumia hizi njia. Na tukiangalia ulimwengu wa sasa, kila kitu ni sanaa. Ushaona? Hata tukiangalia kwenye mitandao utapata kuwa anayetuma cha kwanza cha pili ni mambo na sanaa, ni mambo na kufunza watu, kwa sababu dunia yetu ya sasa sio ya zamani. Zamani ilikuwa tukikaa mabandani watu wakija wakituonyesha wakilipisha shilingi 10 10, lakini siku hizi tunajifunza, tunaona kuwa mimi nimeboeka, wacha niingie kwenye site fulani, nitapata mtu fulani, nitafurahika, mimi ni hivi na hivi. Kwa hiyo nikaona SambaSports Youth Agenda nikija, mbali na kuwa hawa wanawapatia tayari nafasi hawa vijana kwenye sanaa, lakini mimi nitaongeza mchango mkubwa sana kwa masuala nilionayo, nisaidie haya mambo ya skit, nisaidie mambo na mashairi, nisaidie kuhusu vitu tofauti tofauti. Na nilipofika sikuwa disappointed, kwa sababu vyenye ambavyo nilikuwa naviona kwenye maono yangu ndio vitu ambavyo nilikumbana navyo na ndio vitu ambavyo napambana navyo mpaka sasa.
Habari za fununu zinatuarifu kuwa wewe katika shirika la SambaSports una mradi umeuanzisha, lakini kwa faida ya watazamaji wetu wanaotutazama, tueleze ni fununu kweli na mradi wenyewe unahusu nini na unatufaisha watu wa aina gani, vijana wa aina gani, lengo lako umewatarget wanufaike vipi?
Alafu nyinyi nanyi kwa kudakua dakua tu. Nilijua tu kwa sababu ni habari ambazo ni fiche kweli kama ulivyosema ni fununu. Lakini kwa sababu ushaziita fununu na ushazipata, ina maana pia itakuwa vizuri watazamaji nao zikiwafikia. Wengi hutarajia kuwa kila kitu unachokifanya labda ni lazima uwe na pesa, ni lazima upate funds, grants ndio labda ukifanye. But mimi SambaSports Youth Agenda nilipokuja, mbali na kuona kuwa talent na nasaidia vijana, lakini nikasema kuwa kwa nini kuna wasanii kama mimi kule nje? Ushaona? Na SambaSports Youth Agenda naweza sema kuwa haiwezi sema wasanii wote basi njooni kwa sababu iko huku maeneo ya pwani. Ushaona? Okay, imemchukua BabuG. BabuG je, atasaidia vipi wale ambao wako kule nje? That's why nikaja na idea ya kutengeneza huu mradi ambao unaitwa SOS, kwa kirefu ni Shades of Samba. Ukidadavua tu kwa Kiswahili utapata kuwa ni kivuli cha Samba. Kwa hiyo hichi kivuli cha Samba naweza sema kuwa sio wasanii kuwa na waleta hapa Samba, hapana. Mimi mwenyewe niko Samba. Na huwa kunatokea opportunities nyingi sana za wasanii tofauti tofauti. Kuna wakati unasikia Samba wanatafuta mwimbaji mashairi, wanatafuta mtu wa kuigiza, wanatafuta mtu wa kuandika. So endapo kama mtu ambaye yuko kwenye Shades of Samba, kwenye kivuli cha Samba, umetokea labda nafasi kama hiyo, haina haja mimi nitafute mtu ambaye labda yuko mbali zaidi au hivi na hivi, but kwenye hii group nahakikisha wanapata linkages, wanapata nafasi tofauti tofauti za kazi za sanaa yao. Kuna wale ambao mtu ana kipaji, anahitaji tu apate nafasi akionyeshe kwenye jamii yake, lakini hapati halaiki ya watu, ushaona? Lakini kama SambaSports Youth Agenda ina uwezo wa kukusanya watu 3,000 kwa siku akaweka kwenye ukumbi na akapewa nafasi akagani shairi, hata kama hatopewa chochote, lakini ni wangapi wamemfahamu huyo mtu? Ni wangapi wameweza kujua kipaji cha huyo mtu? Kesho kuna mtu atamhitaji. Na kusema ukweli, Shades of Samba imesaidia kwa sababu hivi juzi juzi tu kuna msanii ambaye anaitwa Mwanamkuu Widi, na najua lazima itamfikia huu ujumbe. Kulingana na kuonekana tu kuperform kwenye mambo na SambaSports Youth Agenda, ameweza yeye kuitwa na gavana mteule ambaye ni yuko Kwale County ili akamperformie mashairi. Lakini kama hakuweza kupata nafasi ile, hakupewa nafasi na SambaSports, angeonekana wapi? Ushaona? Kuna mtu anamtafuta mtu kwa sababu anajua huyu kijana ni mzuri, nishawahi kumsikia pale. Kwa hiyo hizo nafasi hazitoki pengine isipokuwa Shades of Samba inahakikisha inawapatia nafasi hawa vijana. Na kusema ukweli, siwezi kuahidi mengi, lakini ino Shades of Samba kufikia sasa sijai launch rasmi, lakini kwenye mwaka huu natarajia ifanye makubwa zaidi. Na vile vile naona kuwa kuna watu wanajaribu kuiangalia kwa undani na kuifuatilia, na mimi nahakikisha kuwa sitowa disappoint. Nitahakikisha kuwa kile ambacho nilidhamiria hapa Samba kukileta kinawafikia kwa wakati na wanakipenda zaidi, kwa sababu ukifanya kitu ambacho watu hawakipendi, wewe itakuwa una shida mbili. Kama wewe sio mchawi, basi wewe itakuwa una laana ya ukoo. Ushaona? Yeah. Kwa hiyo sitarajii kuwa watu wasipende niwe labda mimi mchawi au niwe na laana ya ukoo. Bali ya kuwa mama amenibariki, baba amenibariki, basi ninachokifanya na uhakika wengine pia watakipenda. Na najua kuwa ni mengi ya kwenye Shades of Samba unataka kuyajua, lakini ningependa tu kukudokezea. Ino Shades of Samba kufikia sasa inahakikisha kuwa pwani nzima Wale wasanii ambao ni wasanii wenyewe wanajiita wasanii wadogo, wote wanaita wasanii wadogo, hao ndio inataka hususan iwaangalie na ifikishe kwenye zile level ambazo wao wamefika, kwa sababu hakuna msanii ametoka tu. Hata wewe ambaye labda mnamsikiza sana Diamond, alianza chini kabisa, lakini penye amefikia saizi, hiyo ni kuonyesha kuwa hata yule ambaye yuko chini anaweza kufika juu.
Ndio.
Endapo kama atapata usaidizi wetu.
Swadakta, nimependa jinsi ambavyo unatumia kipaji chako kuwaleta karibu wasanii ama vijana chipukizi wanaochipuka katika jamii yetu, na sio Kwale peke yake. Umetaja pwani, pwani nzima, hiyo inamaanisha kuwa umeinclude Mombasa, Kilifi na hata Lamu. Shirika zima la SambaSports najua ama kuna ile kuwa tunaona kuwa wewe kama msanii utapeleka ujumbe katika jamii kuhusu masuala tofauti tofauti yanayofikia jamii kwa ujumla na vijana. Manake walengwa wakuu wa kesho ama wa leo pia ni vijana.
Naam.
Wewe kama kijana, tueleze ni changamoto gani unazopitia katika hizi kazi zako za sanaa na shirika zima la SambaSports zimeweza kukukuza vipi?
Asante sana. Nimejua huwezi maliza bila kuuliza hilo swali kwa sababu popote hizi changamoto lazima watu waulizie. Na mimi kwa kudadavua tu kwa ufupi naweza kusema hakuna hata siku moja. Ushaona? One of my mentor aliwahi kuniambia hakuna hata siku moja utafanya jambo zuri alafu utarajie watu wote watalipenda.
Kweli.
Kwanza hilo wafaa uliondoe kwenye akili. Hata wewe ukawa mzuri vipi, lakini kuna mtu pahali lazima yeye atatia dosari. Lakini kwa mfano umeamua mimi nafanya hili jambo kwangu nimeliona zuri. Ushaona? Umelipeleka kwenye jamii.
Kweli.
Kwanza hiyo jamii italipokeleaje hilo swala? Mimi binafsi naweza sema kuwa kufanya jambo zuri haihitajiki kuwa wewe peke yake ndio liwe linakuvutia au linakupenda au unalipenda. Hapana. Hakikisha ukiona kuwa nafanya hili jambo zuri, nimetageti watu watano. Watatu wamelipenda, wawili hawajalipenda. Wewe umefaulu. Ushaona? Umeona watatu hawajalipenda, wawili wamelipenda. Tafuta njia ni wapi umekosea wewe. Kama utarudi kwenye mizimu ya kwenu, utaachana na hilo jambo, sasa ni wewe. Ushaona? Na vile vile pia nikigusia hapo hapo kwenye changamoto, maana umenigusia swala la changamoto.
Ndio.
Mimi SambaSports Youth Agenda nilipoingia, nilijua kuwa talent yangu mimi ni kuigiza. Kwa hiyo nitapata masuala ya kuigiza peke yake. Lakini challenge ambayo naweza sema mpaka sasa nakumbana nayo, mimi nilipoingia Samba nilipata mradi ambao unaendelea unaitwa ILLP Fazili Chinoi, ambao huu ni mradi wenyewe huwa wanaosema ni mradi wa wazungu.
Naam. Naam.
Na ukiangalia mimi katika lugha zote duniani, lugha ninayoichukia ya kwanza ni Kiingereza. Usiniulize kwa nini nachukia Kiingereza.
Kwa nini sikuulize kwa nini?
Kwa sababu italeta mada nyingine. Mimi nachukia sana Kiingereza. Na ndio maana muda mwingi najaribu kukiharibu Kiingereza. Sio kwa ati sikipendi, lakini nakichukia na sababu zangu binafsi. Na huu mradi naweza sema unagusia Waingereza, watu ambao wanakipenda Kizungu.
Naam.
Lakini yeah, huo ni intellectual literacy.
Mradi wa ILLP.
Tulia, utanifanya nikufikishe mbali. Ushaona? Lakini labda tutalidadavua zaidi.
Kizungu hicho.
Hicho ni Kiingereza. Mimi nikifika kule wanaiweka Kiswahili. So kwenye uno mradi changamoto kubwa ni kuwa kwanza ni kuhakikisha kuwa watu wanadili na primary school na secondary school ambazo tunadili kupeleka hao watoto kuwafundisha mambo na kudebate, tupate wale watu ni wazuri kwenye kudebate, na primary school tunapata watu tunawasaidia kwenye composition zao kuandika.
Naam. Ndio. Naam. Naam.
Shida ni kuwa nilifika mimi nikatarajia nitambua kutakuwa na insha, hakuna insha, mjadala labda wa Kiswahili hakuna. So inabidi nazungumza na watoto Kiingereza. Kuna muda mimi nawaambia paka yani inafika wakati mwanafunzi anakuambia mwalimu usizungumze Kiswahili, lakini sasa ukiangalia kando bosi yuko pale, anatarajia uambie wale tu Kiingereza. Kwa hiyo hiyo kwangu mimi ni changamoto, lakini mbali na yote bado wale watoto wanavutiwa na mimi paka ikifikia wakati wakinikosa wanasema tumemkosa BabuG, ushaona? Sio kwa sababu ati tumemkosa ili atulete Kiingereza, ni kwa sababu vyenye ambavyo wanazidi kunielewa na wanazidi kuelewa kuwa huyu hakipendi hichi Kiingereza, lakini kwetu wanahakikisha tunakipenda.
Naam. Tunakipenda.
Kwa hiyo ILLP ni mradi ambao mimi naweza sema kuwa umenipa changamoto, lakini nimeupenda zaidi kulingana na mapokezi yake.
Swadakta. Nitakurudisha nyuma kidogo katika mradi mzima wa Shades of Samba.
Naam.
Kuna kijana anatutizama, kuna msanii anatutizama leo hii na ameona kuna BabuG ana mradi huu.
Naam.
Anawezaje kutufikia ama kukufikia wewe ama shirika zima la SambaSports?
Kwa hapo asante sana. Mimi naweza sema kuwa SambaSports Youth Agenda ni ofisi au naweza sema ni shirika la kwanza ambalo nimeliona Halibagui mtu, hata kama wewe mzee, nasikia linadili na vijana sana sana, linadili na vijana, lakini hata mzee akija mapokezi yake yanayopokelewa ni tofauti na kwengine. Hakuna siku utafika utapata mlango wa Samba uko wazi, kuna watu alafu uambiwe njoo siku nyingine au paka ubuke appointment. Cha ajabu zaidi tuko na partner advisor ambaye ni Mohamed Mwachausa. Mimi nilitarajia au mimi natarajia kumfikia labda ni vigumu zaidi, lakini inafika wakati ukitaka kukutana naye hata saa 8 za usiku, ukimbishia mlango kwake nyumbani atatoka, mtazungumza. Ukifika Samba kama yuko ndani hajifichi, mtazungumza. Na uzuri zaidi ni kuwa watu wa Samba wanaishi kama family. Ushaona? Na vile vile kwa yule ambaye anataka kufikia Shades of Samba. Mimi mbali na kuwa labda ukifika Samba utambua BabuG yuko anajificha, hapana. Ile milango kwa sababu watu wanaishi kama family SambaSports Youth Agenda, basi milango yangu pia nami iko vile vile wazi kwa yule ambaye anataka kufika, anaweza kufika ofisini ambapo iko maeneo ya Kombani na kuulizia lolote, ushaona? Na vile vile kwenye WhatsApp huwa anajaribu kuadvertise mambo tofauti tofauti kuhusu na Shades of Samba. Kwa hiyo anapofika Samba, kwa sababu tunaishi kama family, akiuliza mtu yoyote basi atapata ujumbe ambao uko kamili, na kama kutahitaji maelezo zaidi atafikishwa kwangu na ataelezewa zaidi.
Katika mitandao ya kijamii vijana watakupata vipi? Facebook, Instagram, TikTok siku hizi naona vijana wengi TikTok ndio mambo yao. Wewe watakupata vipi? Handle zako?
Mimi ni wao kunipata vipi? Ni wao shida yao, kwa sababu shida yao ni wao ni wapate bundles tu. Wao wakipata bundles wakiingia Facebook, wakiandika tu Babu Great, ushaona?
Washakupata.
Washanipata, kwa sababu babu wako wengi. Mimi ni maarufu, hata Uhindini wao wanaimba BabuG chuma chuma dede, ni mimi huyo. Ya, na ni ukweli. Kwa hiyo kuna mtu akisema sijasikia BabuG, huwa ananishangaza. Mimi nimeimbwa kwenye nyimbo za taarabu, kwenye nyimbo za Kihindi. Hata ukiangalia movie za Kihindi za kina Shah Rukh Khan, utasikia kushina hii BabuG, huyo ni mimi. Kwa hiyo mimi ni rahisi kunipata. Wewe ukiandika tu hiyo BabuG, ushaona? G moja tu. Au ukiona ino G moja labda itakuwa sijajiweka Kiingereza zaidi kwa sababu niko kwenye mradi wa LLP. Andika Great, ushaona? Ukiandika Great tayari unanipata TikTok, Facebook, ushaona? Unanipata kila pahali. Na uzuri mimi najibu yoyote, iwe usiku iwe mchana. Ni mtu ambaye sio yule kwa anasema huyu ni Malik ni mtu tu, najibu yoyote kwa sababu nahakikisha kuwa kila mtu kwangu ana umuhimu.
Naam. Swadakta kabisa, shukran sana kwa kufika katika kipindi chetu cha SambaSports Podcast. Naam. Imekuwa kipindi cha kuchangamsha na cha kufurahisha. Naona nimekuwa mcheshi sana kulingana na maneno kadhaa yanayosemwa na BabuG the Great mwenyewe anavyojiita. Ametajwa na ameimbwa katika nyimbo kadhaa za Kihindi, za taarabu. Kwa hivyo tumeshukuru sana, karibuni tena, na tunatumai kuwa BabuG haitakuwa mwanzo ama mwisho wa kututembelea katika podcast yetu ya SambaSports, where stories are told. Until next time, bye bye.